Na zoezi limeenda vizuri, foleni ni ya kawaida. Basi tumechagua viongozi wale ambao tumewataka.
Naitwa Musa Jamari, mkazi wa kata ya Kibeta. Hakika kwa leo zoezi naona limeenda vizuri sana, kwa sababu kama unaijua namba yako kichwani inakuwa ni rahisi, ni kufika na kuingia, unapewa karatasi, unampigia yule mtu ambaye wewe unaona atakuletea maendeleo, alafu unaweka wino kwenye kidole, unaendelea na shughuli nyingine.
Kama Mtanzania umeridhika kwa leo?
Kwa leo nimeridhika kwa sababu ukiangalia kituoni hamna foleni, utaratibu unaenda vizuri. Wanasema kura ni siri ya mtu. Kuna boksi zuri pale unapiga kura kwa siri kabisa, unamaliza unakunja karatasi zako unaweka kwenye boksi. Hakika mambo yameenda sawa,
Nashukuru.
kwa sababu ukiangalia kituoni hamna foleni, utaratibu unaenda vizuri. Wanasema kura ni siri ya mtu. Kuna boksi zuri pale unapiga kura kwa siri kabisa, unamaliza unakunja karatasi zako unaweka kwenye boksi. Hakika mambo yameenda sawa.
Fadhili, ni mkazi wa mtaa wa Rome, kata ya Kashai. Sasa hivi kura zinapigwa watu mpaka sasa hivi, mimi binafsi nimefika hapa nikiwa mtu wa kwanza kwenye kituo. Nimeingia kituoni saa 11 nikiwa pembeni. Baada ya utaratibu kufika, tukajipanga mstari kuingia kwenye kutafuta majina, sikubaini jina langu mpaka sasa hivi tunaelekea ni saa 5 kasoro. Mimi rai yangu, Tume ya Uchaguzi ilifanyie kazi hili swala. Kama majina kwenye mabango hayapo, unajua kwenye vitabu vyao yapo. Wafanye utaratibu, watu kama wakosa majina basi waingie kwenye vitabu vya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, wawaambie majina yao wale watu, hususan kama mimi na wengineo, tutaje majina pale kwa watu.
Kwa mara ya kwanza tangu nimeanza kuwa kwenye heka heka hizi na harakati za chaguzi mbalimbali kwa takriban miaka 25 sasa, uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka huu una hamasa ya aina yake. Watu ni wengi sana. Tulizoea kuona hali hii kwenye uchaguzi mkuu, lakini safari hii uchaguzi wa serikali za mitaa umevuta sana watu wengi. Kwa hiyo watu wako tayari kunyeshewa na mvua. Hapa mvua inanyesha na ni kubwa, lakini watu tupo na tutaendelea kuwepo. Nawashukuru sana wananchi wangu wa mkoa wa Kagera.
Mwitikio wa mwaka huu umekuwa mkubwa sana, na uchaguzi wa mwaka huu umekuwa wa kipekee kwa sababu kwanza demokrasia imeanza kukua nchini, watu wameanza kuelewa. Lakini tatu, mwenye macho ambiwi ona, kazi iliyofanywa na awamu ya sita ya Dr. Samia Hassan Suluhu imemfikia kila mwananchi, kwa sababu maeneo mengi walikuwa hawajajua maji ni nini, maeneo mengi walikuwa hawajajua umeme ni nini, maeneo mengi walikuwa hawajua shule za kisasa ni nini, maeneo mengi walikuwa hawajui hospitali za kisasa. Mpaka sasa hivi dispensary hizi ambazo zilikuwa zamani tunadharau zinameremeta.